Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wake ni wa 21. Mathayo 15 mstari wa 21, Biblia inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo wale, wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akisema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akawaambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe hivyo kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe sana. Mama binti yake amekutana na watesi, mapepo yamempagaa, anaenda kwa nabii. Wanafunzi wanasema anatupigia kelele. Wanafunzi wanamzuia asimuone Yesu. Mama ana huzuni moyoni, binti yangu ameteseka, ni binti wa kuolewa, lakini hajapata mchumba kwa sababu kila wakati mapepo yanamgaragaza chini. Mama akaenda kwa Yesu. Nabii anamwambia, sikutumwa kwako ila kwa nyumba ya Israeli. Mwanamke yupo tu. Akasema, huyo ni Yesu anaongea, kumbuka, siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Mwanamke yupo tu. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe nabii anaongea, anasema siwezi kutoa chakula cha watoto kwa mbwa. Kwa maneno mengine, yule mama anaonekana kama mbwa na binti yake machoni pa Yesu. Mwanamke yupo tu, anasema nimechoka na watesi. Yesu, ungelijua nimechoka na watesi. Hata mbwa wanakula makombo mezani pa bwana wake. Imani kubwa. Bwana asifiwe sana. Wewe ungeenda pale ofisini kwa Mwakitalu mchungaji, ukagonga tu, unahitaji maombi, akwambia subiri kidogo, kuna simu naongea nayo, ungesema, ungeondoka na maneno mangapi? Bwana asifiwe. Mmeenda kwa Mwakitalu, nakwambia nikagonga, yuko peke yake, anaongea na simu, anaongea na simu, hajui mimi nina shida. Yaani anaongea na simu tu, hajui mimi nina shida, naondoka zangu. Kwani yeye ndiye mchungaji peke yake, natafuta mchungaji mwingine asinitishi. Hujakutana na watesi wewe. Mwanamke akasema, a, nabii, kweli kabisa hukutumwa kwetu, ni kweli kabisa mimi ni mbwa, lakini hata mbwa anakula mezani pa bwana wake makombo, chenga chenga za wali anakula humo humo. Bwana asifiwe sana. Yesu akaguswa moyoni. Wanafunzi wakatahayari, maana walisema anatupigia kelele, halafu Yesu kama akaungana na wale wanafunzi. Mwanamke yupo tu amekomaa, amechoka na watesi. Ukichoka na watesi, kuna kona utakaa, lazima watakuachia. Bwana asifiwe. Ukichoka na watesi, hata ukiambiwa na mchungaji anaongea na simu, nitamsubiria, niko hapa nje, mimi nitasubiri tu. Unashangaa anaongea na simu, anamaliza, anaingia WhatsApp, anasoma message, unamuona, anaingia Twitter, unamwangalia, we upo tu. Imani yako itakuponya. Bwana asifiwe. Hayuko kiroho. Nilimkuta Twitter, ana tweet. Yaani mimi namsubiri, namwambia nina mgonjwa hospitalini, halafu yani haangalii, ana tweet. Mwache atweet, lakini lazima aje akuhudumie na utaondoka na muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Ndio ambacho mwanamke yule alikifanya, Alikataa kuondoka na binti aliyepagawa, alikataa kurudi naye nyumbani. Kuna vitu mchana wa leo kataa kuondoka navyo nyumbani, vikatae. Sema ibada hii hiki na kiacha hapa hapa, ibada hii hiki na kikataa, hiki sikitaki. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunaishi maisha ya imani. Bwana asifiwe sana. Mimi naishi maisha ya imani. Bwana asifiwe. Shetani aliletea msukosuko usiku, yaani kuniona hapa mimi ni muujiza. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia shetani, we pambana tu, mimi kesho niko madhabahu ya mlima wa moto, upende usipende, fanya vituko vyako vyote, fanya fanya fanya. Lakini nikamwambia asubuhi nachomokea mlima wa moto. Siamini na shetani ametayari, ameona aibu. Bwana asifiwe. Ningemkubalia shetani usingeniona pale, lakini kama shetani, hii namba nyingine alisema mtumishi wa Mungu, hii ni ngapi ile G? Hii ni GB 9. Nikamwambia shetani, hii ni GB 9 inaabudu mlima wa moto, we pambana tu, lakini hii GB 9 hii mlima wa moto asubuhi inahubiri Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ishi maisha ya imani, utakuwa na amani na Mungu wa amani. Bwana asifiwe sana. Akikuletea mitikisiko, wewe ni mtu una damu na nyama, unaisikia, lakini ikatae kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukimkubalia shetani akunyong'onyeshe, utanyong'onyea, hakuna wa kukuhurumia, kila mtu ana ya kwake. Pambana na hali yako wewe, pambana. Bwana asifiwe. Mpigie makofi kama unampenda Yesu, piga makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwanamke akasema hapana, mimi siwezi kuondoka mpaka nipate muujiza wangu. Nabii kamuita mbwa, anasema sawa, lakini mwanamke akapata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.